Lakini Baghdadi, katika kitu ambacho nilikuwa natamani nikuulize tukikutana ni wanaochanana wewe unawachana. Kwa nini?
Currently nimekuwa naona watu wanawatukana. Yaani
Mkali kama mkali.
Ukali kama ukali.
Kuna tofauti kati ya diss track na punchlines.
Okay.
Wadogo zangu wengi
Kuna utofauti kati
Tofauti kati ya
diss track na punchline.
Na punchline.
punchline.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Wengi nawaona wanafanya, lakini punch wanajaribu wao kichwani kwao. Unajua wewe unaweza ukahisi unazungumza injili,
Yeah.
Mhm.
kumbe unazungumza anasa.
Okay.
Umenielewa? Ila wewe ndio unaelewa mimi nazungumza injili.
Big time, yeah.
Okay.
Ila sisi tunakusikia tunaona unazungumza anasa.
Yeah, true.
Anasa.
Anasa, yeah.
Kwa hiyo kuna wasanii wengi wa hip hop wa sasa wanaamini wanakudiss, kumbe wanakutusi.
Mm. Okay.
Okay.
Nadhani wengi wanafahamu nimefanya Bedroom Remix.
Yeah.
Mm.
Na Sijipakuli Minyama ni moja kati ya artist watatu waliofanya vizuri.
Yeah, na ulipiga verse kali sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu sikuimba matusi, niliimba mapenzi.
Mm.
Umenielewa tofauti hapo?
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wakishika kalamu, diss
Yeah.
Mhm.
track yake anavyoiandika, anaanza kuzungumzia vitu personal.
Mm.
Yeah.
Mimi nikianza kumchana Giant, sawa?
Mm.
Siwezi kumchana Giant kuhusu maisha yake na ukoo anaotokea wakati public haijui maisha yake.
No, yeah, sure.
Sure.
Yeah, true.
Lakini ndio maana unaona Nikki Mbishi pamoja na umahiri wake wote alichemka kwa P the MC, kwa sababu P the MC hana vitu vingi public inavyovijua vibaya kama ambavyo Nikki Mbishi anavyo. Kwa hiyo P the MC alituma ujumbe kupitia vitu ambavyo public inaweza kuelewa.
Mm.
Yeah.
So watu wengi sasa hivi wanaofanya muziki wa hip hop wameshindwa kuandika punchlines, badala yake wanatuma diss track zenye matusi.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Mimi nimefanya diss track mwaka 2011 tulidiss Lunduno.
Mm.
Kuna line ya mwisho kabisa ambayo ilimfanya Nikki Mbishi alinipigia simu, nilisema ukinishinda nakupa ruhusa unile, nikishinda na kwanza we na mwenzio namgeuza. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kuna zile mtu
Those are
Okay.
anaona na
bars.
Okay.
Yeah.
kipindi kile alikuwa kwenye mahusiano.
Uh-huh.
You get the point?
Uh-huh.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tofauti kati ya diss track na punchlines ni kwamba punchline ni mstari konde, mstari ambao unafikirisha.
Mm. Mm.
Shout out to artist wengi ambao wanafanya sasa hivi, namkubali sana Achoro anafanya vizuri, namkubali, yes,
Sorry, the bright, yeah?
Mm.
namkubali Bando japo ana ucomedy anafanya muziki huo.
Mm.
Nikilenga sasa swala la msingi, Kontawa, without disrespect kwako, kuna watu wanafanya punchline lakini comedy, tunaita rap cartoon.
Kontawa.
Kwa
Yes.
Mhm.
mfano kusema bahati zote alipangiwa bukuku.
Bukuku.
Bukuku, yeah?
Mm, yeah, sure.
Lakini kuna wale ambao wanafanya punchline, kwa mfano Bando anakuambia hata Mungu akipanga shetani hawezi kuwa mwenye nyumba.
Yes, pango.
Mm.
You get the point?
Yeah, okay. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa kuna hiyo controversial lyrics.
Na